Kwa upande ya registration of persons, serikali wakati huu ukitafuta kitambulisho, serikali ilitoa ile komiti ya wazee ya vetting committee. Si wazee walikuwa na vet? Na sometimes hao wazee walikuwa wanasumbua sana wale watu wanakuja kutafuta kitambulisho, si ndio? Sasa hakuna vetting, wewe unakuja tu na chief ambaye anajua wewe atasimamia. Kama chief akisimamia ni uongo, basi yeye ndio anabeba hiyo msalaba, si ndio? Because chief anachaguliwa kwa sababu anatoka katika hiyo location. Sio kamati, chief. Na tutaki watu yetu wahangaishe. Wao unajua wewe ni mtoto ya fulani, hakuna kuzungushwa ama utoe kitu kidogo ndio uandike nini? Uandike ndio uthibitishe. Ukipata mtu anaitisha kitu kidogo, wewe kuja kwangu nikupatie pesa, mpatie yule mtu anaitisha kitu kidogo. Mimi nitatoa. Na nikitoa sitajua yale mambo itakuwa. Yangu kabla sijasoma speech ya rais, ni kushukuru county government ikiongozwa na governor na deputy governor na CCs ambao wako hapo directive, chief officers na directors. Nafikiri tunafanya kazi mzuri pamoja, tunashirikiana na tunasema hakuna mwananchi ya county ama mwananchi ya national government, wananchi wote ni wetu, lazima sisi tuhudumie wananchi wote. Na mimi nimesema nikiona hata staff yangu hawafanyi kazi mzuri, county mnatuambia hapa watu yako hawafanyi kazi mzuri. Hata county mahali watu wanalegea, lazima hata sisi tuseme kama county inalegea, kwa sababu tunataka tutembee pamoja kama county. Kwa sababu ya ushirikiano ambayo tuko nayo katika county na national government, ndio unaona usalama ambayo iko katika Isiolo inaendelea kuwa mzuri. Tangu Januari mpaka saa hii nafikiri hatujapoteza maisha kwa upande ya wizi ya mifugo. Zamani ilikuwa karibu kila siku mtu ameuawa, wahalifu wamekuja wamepiga watu, wameenda na mifugo, wameua watu. Lakini wakati huu tumeziba zile mwanya ambao wakora walikuwa wakitumia. Pande hii serikali hii wakati fulani nilisema mambo ya wizi ya mifugo serikali ya Kenya Kwanza ndio itamaliza. Kwa sababu wakati iliingia tu kwa madaraka mara moja hivi, tumeona Kindiki profesa akiwa hapa katika Isiolo. I think wamekuja zaidi ya mara 7 hapa akitaka kuelewa mambo ya wizi ya mifugo na kupeana solutions. Na mimi nimefurahia na yeye sana kwa sababu anaelewa mambo haraka na amesukuma. Sasa hivi tumefungua hii station ya Mlango. Tuko na RDU pale na iko na AMRAP na kifaru mpya imewekwa hapo ambayo inaweza panda hata mlima na mbio. Then upande ya Kipsing hawakuwa hata na gari. Sasa tuko na gari pale Kipsing, ile jeshi camp ambayo ilikuwa huko, na iko pia na kifaru pale. Kwa jirani wetu upande ya Mukogodo pia wamepatiwa kifaru pale, kwa sababu wakora walikuwa wanatawala hiyo area. Sasa iko kifaru, wakiingia tunashirikiana pamoja, tunanyorosha mhalifu. Pande ya Samburu vile vile imewekwa pia, kuna kifaru pia pale na askari kamp ya jeshi imewekwa pale, inachunga hiyo area. Ikikuja upande ya Losesia, wakora ndio walikuwa wanatawala hiyo area wakizunguka pale. Pia tuko na kifaru na kampu ya askari pale. Kom vile vile. Sasa upande ya Yamicha tunataka tuwe na multi-agency team ya kupambana na uhalifu na madawa za kulevya, ndio watoto wetu hapa wasikuje kuharibiwa. Upande hapa ya Meru walikuwa na shida, na tulikuwa nikisema kuna shida upande ya Meru, lakini hiyo shida pia imeangaliwa.
Sasa Meru kuna vifaru mbili imewekwa pale. So wakiweza kuhepa hapa, hawezi hepa upande ya Meru kwa sababu watakuwa na vifaru pale. Na serikali vile vile imewekwa nao KPR pia ndani. Na tunaendelea kuongeza KPR, na tunasema upande ya Oldonyiro wakiwacha wakora watu wakikataa mambo ya wakora, tunapatia tawati ya pande hiyo NPR ndio wasaidie sisi kujilinda. Na mimi nashukuru viongozi, wananchi, wazee ya upande ya Oldonyiro, kwa sababu Oldonyiro sasa hivi wazee wamekataa mambo ya wizi ya mfugo, wamesurrender firearms. Bunduki, wametoa bunduki zaidi ya 40 saa hii. Wamesema tu hii bunduki inatuletea shida, wamepeana kwa serikali. Tayari upande hii ya Daba, upande yetu hii ya Ngaremara wametoa bunduki kama 5 na zaidi zinaendelea kukuja. So tumepata bunduki karibu 45 na tunaendelea kupata zote. Kabla mwisho ya mwezi hii tutakuwa tumepata zaidi ya bunduki 80. Wananchi sasa wanataka kupeana hiyo bunduki kwa sababu haina maana wakiwa nayo. Na wakati tunaendelea tunajua wale wako na bunduki na tutawakujia, na tukipata wewe ukiwa na bunduki na hujasurrender hiyo bunduki, basi wewe ni mhalifu. Na tutaambia kwanza hiyo bunduki, ile mifugo ambayo ulikuwa umeiba iko wapi, mpaka usurrender hizo vitu zote. Kwa sababu wale ambao walipoteza mali yao, hata lazima hiyo mambo ya kurudisha yale mali ambayo imepoteza lazima irudi kwa wenyewe. Kwa sisi kwa Kristo, wewe ukitubu, ukiokoka, unarudisha ile vitu zote ambazo hata ile uliiba, tunarudisha mwenyewe. Hata kama yule mtu ulimtusi, unarudi kwake nasema samia, mimi nilikutusi, sasa mimi naangalia mambo ya Mungu tu. Hiyo ndio tunataka sasa katika hii kaunti yetu.